أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuna suali ambalo kwamba tumeulizwa kuhusiana na usahihi wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Kutokamana na umuhimu wa suali kama hili na kwa muktadha wa darsa ambayo kwamba tulitoa siku za nyuma, ambayo kwamba tulitolea ushahidi hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi tukaona kuna umuhimu kueleza maneno ya ulamaul jarhi wa ta'dil, maneno ya ulamaul hadithi katika kuisahihisha hadithi kama hii. Hadithi kama hii ni ipo katika vitabu vingi sana. Mfano katika kitabu Tarikhu Baghdad cha Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi katika mujalladi wa 11 sahifa ya 49 mpaka 50, Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi kuna maneno ambayo kwamba ameeleza, anasema wa amma hadithu al-A'mashi, ama hadithi A'mash, sababu hii katika ruwati wa riwaya kama hii ni ya ana madinatul ilmi aliyun babuha ni al-A'mash. Asema wa amma hadithu al-A'mashi, ama hadithi ya al-A'mash, fa inna Aba Salti kana yarwihi an Abi Muawiyata anhu, hakika huyu Abu Salt alikuwa akipokea hii ni riwaya kutoka kwa Abu Muawiya anhu, kutoka kwa Al-Amash. Fa ankarahu Ahmad ibn Hanbal, akaipinga hii riwaya Ahmad bin Hanbal, wa Yahya ibn Ma'in, na Yahya bin Ma'in min hadithi Abi Muawiya, akaipinga katika ile riwaya iliyopokelewa kutoka kwa Abu Muawiya. Thumma bahatha Yahya anhu, kisha akaipekua hii riwaya Yahya, hii riwaya akaipekua tena akaifanyia research upya kutoka kwa Abu Muawiya. Fawajada ghaira Abi Salti qad rawahu an Abi Muawiya. Baada ya kufanya research huyu Yahya akapata ya kwamba kuna wapokezi wengine asiyekuwa Abu Salti ameipokea hii ni riwaya kutoka kwa Abu Muawiya. Kwa sababu katika vitu ambavyo kwamba wanaovitumia ama katika ila ambazo kwamba wanaozitumia wanaidhoofisha hadithi hii, waitumia ila ya Abu Salti ya kwamba wako ulamai ambao kwamba wameidhoofisha riwaya hii. Na utaona hapa kulingana na maneno ya Al-Khatib Al-Baghdadi yaonyesha kwamba Ahmad bin Hanbal na Yahya bin Ma'in hii riwaya walipoisikia tu, hata baada kabla ya kuifanyia research tayari wakafanya nini? Wakaipinga. Ala fikra, niko na mifano ya riwaya kadha wa kadha ambazo kwamba utakuta jamaa alikuwa akizisikia tu hapo hapo tayari wasema la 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 yasihu la kadha kadha, hasa kina Ahmad bin Hanbal na baadhi ya ulama wa hadithi. Utakuta kuna baadhi ya riwaya ambazo kwamba zinakhilafiana na mashrabu yao, zinaenda kinyume na mirengo yao, utakuta ukisikia tu hapo hapo. Sasa unakuta riwaya kama hii mwanzo akaipinga, lakini Yahya bin Ma'in akajiongeza akaifanyia bahthi, Akakuta kumbe kuna maruwati wengine, kuna wapokezi wengine asiyekuwa huyu Abu Salti ambao kwamba amepokea kutoka kwa Abu Muawiya. Fa akhbarana Muhammad ibn Ahmad ibn Razqi, akatupa habari sisi huyu Muhammad bin Ahmad bin Razqi ibn Rizqi. Akhbarana Abu Bakri Mukarram, ametupa habari sisi huyu Abu Bakar Mukarram بن أحمد بن مكرم القاضي. حدثنا القاسم بن عبد الرحمن الأنباري حدثنا أبو الصلت الهروي حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن مجاهد عن ابن عباس قال. Kwa sanadi hiyo kutoka Mujahid kutoka Ibn Abbas qala, amenena qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ndiye mji wa elimu na Ali ndiyo mlango wake. Faman arada alilma falyati babahu, basi mwenye kuitaka elimu na uende mlango wake. Yani ukitaka ilmu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam lazima upitie mlangoni. Mlango wenyewe ni alimamu Ali bin Abi Talib alayhi salam. Qala Alqasim, amenena huyo Alqasim, sa'altu Yahya ibn Ma'in an hadha alhadithi faqal, nilimuuliza Yahya ibn Ma'in kuhusiana na hadithi kama hii, akasema huwa sahihun, ni sahih. Yahya ibn Ma'in imamu aljarhi wa ta'dil, chote ambao kwamba wanajishughulisha na hadithi wamfahamu Yahya bin Ma'in ni nani. Aliulizwa kuhusiana na hadithi kama hii akasema sahihun, ni sahihi. Qult, menena arada annahu sahihun min hadithi Abi Muawiyata, amekusudia kwamba riwaya hii ni sahihi kwa mapokezi ya Abu Muawiya, walaisa bibatilin, na riwaya hii si batil, idh qad rawahu ghairu wahidin anhu, kwa sababu wameipokea riwaya hii watu wanaozidi mmoja kutoka kwa Abu Muawiya. Ukisoma toitia ila riwaya hii kwa huyu rawi Abu Salti, taambiwa la, si peke yake aliopokea, kuna wengine pia ambao kwamba waliopokea, manake hawa wengine wameitilia nguvu hii. Ala fikra utaeleza pia kwa ulama ambao kwamba wanaomtegemea Abu Salti mapokezi yake. Akhbarana Muhammad ibn Ali al-Muqri akhbarana Muhammad ibn Abdillah an-Naisaburi qala, amenena sami'tu Abal Abbasi Muhammad ibn Yaqub, nilimsikia huyu Abul Abbas Muhammad ibn Yaqub al-Asam yaqul, akisema sami'tu al-Abbas ibn Muhammad ad-Duri, nilimsikia huyu Al-Abbas bin Muhammad yaqul, akinena sami'tu Yahya ibn Ma'in, nilimsikia Yahya ibn Ma'in yuwathiqu Abasalti Abdussalam ibn Salih, nilimsikia Yahya bin Ma'in yuwathiqu Abasalti, akimpa cheo cha kuaminiwa Abu Salti. Yani nilimsikia Yahya bin Ma'in akimtegemea katika mapokezi na akisema kwamba ni mkweli mwaminiwa huyu Abu Salti Abdussalam bin Saleh. Faqultu, nikanena, au qila lahu, au akaambiwa Yahya bin Ma'in innahu haddatha an Abi Muawiyata an al-A'mashi ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Yani baada ya kusikika Yahya bin Ma'in akieleza kwamba huyu Abu Salti kwamba ni mpokezi ambaye kwamba mwaminiwa, akaambiwa huyu Abu Salti amepokea kutoka Abu Muawiya kutoka Al-Amash riwaya hii inenayo ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Faqal, akanena ma turiduna min hadha almiskin, mwataka nini kwa huyu maskini ya Mungu Abu Salti? Yani mbona mumtiriri sana huyu maskini ya Mungu, mwataka nini? Alaysa qad haddatha bihi Muhammad ibn Ja'far al-Faidi, kwani hii hadithi ya ana madinatul ilmi aliyun babuha ni yeye peke yake ndo amehadithia? Si hata huyu Muhammad bin Ja'far pia amehadithia hadithi an Abi Muawiyata An Abi Muawiya hadha, kutoka kwa Abu Muawiya. Alaysa qad haddatha bihi Muhammad ibn Ja'far al-Faidi an Abi Muawiya hadha, kutoka huyo Abu Muawiya au nahwihi, au mfano wake, yani au mfano maneno kama haya aliyosema. Hapa ndio mwisho wa maneno ya Al-Khatib, yani kuanzia mwanzo mpaka hapa maneno niliyosherehesha ni maneno ya Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi katika kitabu Tarikh Baghdad. Sasa nadhani mmeona na mmesikia aqwali za ulama al-jarh wa ta'dil kuhusiana na hadithi kama hii, kama kina Yahya ibn Ma'in. Lakini si hivyo tu, waqad wathaqa Aba Salti aidan ghairu ibn Ma'in, na kuna watu wengi ambao kwamba wamemtegemea huyu Abu Salti katika mapokezi asiyekuwa Yahya ibn Ma'in, kama fi Tahdhibi at-Tahdhibi lilhafidh ibn Hajar, kama ilivyo katika kitabu Tahdhibu at-Tahdhib cha al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani mujallad ya 6 sahifa ya 286. Wa min ulaika, na katika hao ambao kwamba wanaomtegemea Abu Salti katika riwaya, Abu Sa'id al-Harawi, ni huyu Abu Sa'id al-Harawi, faqala, amesema thiqa, huyu ni thiqa muaminiwa. Waqala al-Hakim, na amesema al-Hakim, wathaqahu imamu ahli al-hadith Yahya ibn Ma'in, huyu ni mtu ambaye kwamba ametegemewa na imamu wa watu wa hadithi Yahya ibn Ma'in kama tulivyonena. Waqala Abu Daud, na alimamu Abu Daud amesema kana dhabitan, alikuwa ni mtu mdhibiti, kwa sababu katika sharti za wapokezi wa riwaya ili zipokelewe riwaya zao na zikubaliwe, lazima mpokezi awe ni dhabit, yani awe ni mtu mwenye kudhibiti kile anachokipokea, asiwe ni mtu akihadithiwa kitu anaparaganya mambo, kama wenyewe wanavyosema katika qawaidi za ilmu alhadith. Asema al-Imamu al-Baiquni katika nadhmi ile ambayo kwamba yenye ziadati za Maulana al-Imam Hasan bin Ali as-Saggaf, asema awwaluha alqismu alladhi tawatara ay ma rawahu jam'uhum bila mira wa qasduna bil jam'i kullu al-firaqi min ghairi ma ta'assubin litartaqi wa ba'dahu as-sahih wa huwa ma ittasal isnaduhu wa lam yashudh aw yu'al yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل يرويه عدل ضابط. Hizi ni sharti zote lazima hadithi sahihi izipate ili iwe ni sahihi. Lazima iwe ittisalu sanad, iwe isiwe ni hadithi shadh, isiwe ni hadithi ina illa, na yule mpokezi awe ni dhabit, mtu mwenye kudhibiti sawa sawa. Kwa huyu hii sharti alikuwa nayo. Walladhina dha'afuhu innama dha'afuhu liajli madhhabihi, walomdhufisha huyu Abu Salti wamemdhufisha kwa sababu ya madhhabu yake. Faramauhu birrafdhi walkadhib, wakamsingizia kwamba alikuwa ni rafidhi, alikuwa ni mrongo. Wa kalamuhu mardudu, maneno yenye kurejeshwa. Nadhani hapa kuna mwangaza fulani umeupata. Maona ulamai wa aljarhi wa ta'dil kibaru al-aimma wamemkubali huyu Abu Salti, lakini kuna wengine wamemkataa. Sasa hawa ni ulama wamemkubali, sisi twasema tawafikiana na rai ya hawa. Ukija kusema hawa wamemkataa, tukwambia lakini hawa wamemkubali. Nani aliyewapa kibali cha kukubaliwa maneno yao wale walomkataa akawanyima hawa ambao kwamba walomkubali? Au nani aliyotulazimisha sisi kwamba lazima tufate maneno ya walomkataa, haifai tufuate maneno ya ulama, hasatan baada ya kubaini kwamba sababu za kumdhoofisha kumbe si sababu za kielimu, ni sababu za kimirengo, za kimadhehebu. Hata huyo alikuwa Shia. Sasa kwani Shia ni nini? Ana dhambi gani yeye? Ukisikia Shia hasatan katika zile alquruni alula, yani ile mwanzo, ni watu ambao kwamba walioshikamana alimamu Ali bin Abi Talib, na hii zote ni kawaida ambazo kwamba aliziweka Muawiya bin Abi Sufyan laanatullahi alayhi. Muawiya aliweka kanuni ya kwamba watu wote wenye kuambatana na Ali bin Abi Talib hao ushahidi wao usikubaliki.
Na lilasafi shadid ulama alhadith ba'dhum mughaffaluna taban, wakachukua hizi kanuni wakaziingiza. Kwa hivyo kwetu sisi si sababu ati kwamba rawi akiwa ni Shia au akiwa ni Rafidhi hadithi yake haikubaliki, la. Kwa sababu shekhe, utaona mara nyingine yani hizi kanuni ni kanuni za kiwendawazimu shekhe. Utasoma katika tarikhi, kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Hariz bin Uthman, kadhab wadha mal'un, mtu jitu rongo khabith. Huyu jamaa kwa siku alikuwa yani kila baada ya swala alikuwa akiketi na tasbih akimlani Imam Ali ala alaqali mara 70. Taban haya katika vitabu vya tarikhi, vitabu vyetu vya Ahlus Sunna, akimlani Imam Ali na akizunguka mijini, akizunguka akisafiri kabisa kwenda kuambia watu wamlani Imam Ali na kadha wa kadha. Hata siku moja mmoja katika watu wa hadithi akawa wamesafiri naye, hasa akawa akimsikia akimlani Imam Ali wakiwa njiani, kamuuliza, vipi, mbona umlani huyu bwana na huyu ni imamu bwana ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alisema anta minni bimanzilati Haruna min Musa, wewe kwangu mimi ni kama daraja ya Haruna kwa Musa. Le khabithi Hariz bin Uthman unajua alijibu nini? Akasema hapana, si hivyo. Mimi nimemsikia Amirul Mu'minin Marwan katika khutba ya Ijumaa akisema Mtume alimwambia Ali bin Abi Talib, anta minni bimanzilati Qaruna min Musa, wewe kwangu mimi ni kama daraja ya Qaruna kwa nani? Kwa Musa. Yani Imam Ali bin Abi Talib kwa Mtume ni kama Qaruni walivyokuwa adui wa nani? Wa Musa. Angalia Banu Umayya walivyokuwa wakipindua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tena katika mimbari za Ijumaa, ndio uone balaa ambalo kwamba lilotufikia sasa. Khabithi kama huyu wakuta kwamba katika vitabu vya jarh wa ta'dil kwamba ni saduq. Saduq ni mtu ambaye kwamba riwaya yake haikubalika katika musalahati zao, angaa riwaya yake haiwi katika, haifikii katika daraja ya sahihi, lakini inakuwa ni hadith hasan. Hadith hasan maana yake ni hadithi ambayo kwamba yakubalika, ni sahihi. Ala fikra, tunakuja mathalan, mfano kuna rawi mmoja aitwa Atiya al-Aufi. Atiya al-Aufi hadha dhaafuhu, wamemdhufisha, rajulun salih kadha. Kwa sababu gani wamemdhufisha? Kwa sababu alikuwa ni mfuasi Imam Ali. Sasa ujiuliza, yani kuwa mfuasi Imam Ali ndio dhambi yao? Taban, unajua watu wengi hawajui sababu ya haya, hizi kanuni zimetoka wapi, lakini kanuni ameziweka Muawiya. Bali kuna baadhi ya masahaba kwa sababu kushikamana na Imam Ali bin Abi Talib riwaya zao hazikubaliki. Abu Tufaili Amir ibn Wathila, sahaba wa mwisho kufa ala al-itlaq, Abu Tufaili Amir ibn Wathila, wako ulama al-jarh wa ta'dil ambao kwamba dhaafuhu li'annahu kana min shi'ati al-Imam Ali. Kama kuwa ni katika ufuasi wa Imam Ali bin Abi Talib ni dhambi, basi dhambi hiyo sisi hatuwezi kutubu mpaka mwisho, tutakufa nayo tu. Kama kuwa ni mfuasi wa Ali bin Abi Talib utaenda kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu, basi wacha sisi tufe na dhambi hiyo, wala hatuwezi kutubia. Kwa hivyo sisi hii kanuni hatuikubali na tuihesabu kwamba ni kanuni ya kisiasa. Huwezi kumkataa mtu kwa sababu alikuwa ni mfuasi wa Imam Ali bin Abi Talib. Ala fikra, mmoja katika ulamai wetu Ahlus-Sunnah wal Jamaa, Sayyid Muhammad bin Aqil, ameandika kitabu kizuri sana kuzinakishi kanuni kama hizi za kisiasa na kuziradi kanuni kama hizi za kisiasa waliziweka baadhi ya ulama wal jarh wa ta'dil, ambacho kwamba amekiita Al-Atabu al-Jamil ala ahli al-jarh wa ta'dil, kitabu nafisun jidda, kitabu kizuri sana. Ala fikra, na pia hadithi hii ni ameisahihisha hadithi hii ya babu Madinati al-Ilm Ali al-Imam Ibn Jarir at-Tabari katika kitabu chake Tahdhibu al-Athar, waqad sahaha haditha babu Madinati al-Ilm Ali aidan al-Hafidh Ibn Jarir at-Tabari fi Tahdhib al-Athar, katika kitabu chake Tahdhibu al-Athar katika musnad wa Sayyidina Ali bin Abi Talib katika ukurasa wa 104 hadithi nambari 8 amesema al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, wa hadha khabarun sahihun sanaduhu, habari hii ya ana madinatul ilm aliyun babuha ni habari ambayo kwamba sanadi yake ni sahihi. Lakini pia al-Imam al-Hafidh al-Alai amesema hadithi ni hasan katika kitabu chake An-Naqdu Sahih ukurasa wa 55 nambari 18. Lakini pia ameikubali hadithi hii Al-Hafidh Sakhawi katika kitabu chake Al-Maqasidul Hasana.
Hadithi nambari 189. Na amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar katika kitabu chake Al-Laali al-Masnua jaladi wa kwanza sahifa 334. Amesema al-Imam al-Hafidh, afwan, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar kama ilivyo katika kitabu Al-Laali al-Masnua mujalladi wa kwanza sahifa 334 cha al-Imam al-Hafidh Suyuti. Al-Laali al-Masnua ni kitabu cha al-Imam al-Hafidh Suyuti, lakini kauli ninayotaka kuisema ni al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani ambapo kwamba iko ndani yake. Wal-Hakim fi al-Mustadrak, na al-Imam al-Hakim An-Naisaburi katika kitabu chake Al-Mustadrak. Kwa hivyo hapo tumepata hao tuliowataja kina Sakhawi, kina Ibn Hajar al-Asqalani, kauli yake utaipata katika Al-Laali al-Masnua mujallad wa kwanza sahifa 334, Al-Imam al-Hakim an-Naisaburi sahibu al-Mustadrak, Al-Imam Suyuti mwenyewe kama ilivyo katika Al-Laali. Wakadhalika khatimatul hufadhi as-Sayyid Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari fi risalatin khassa. Pia katika watu walioisahihisha hadithi hii ni akhiru hufadhi hadhihi al-ummati ala al-itlaq al-Hafidh al-Allama al-Muhaddith al-Mujaddid an-Naqid Sayyidi Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari rahmatullahi alayhi wa alayhi salam, katika kitabu chake Fathul Malik al-Ali bisihhati hadithi babu madinati al-ilmi Ali. Hiki ni kitabu Fathul Malik al-Ali, ni kitabu cha al-Imam al-Hafidh Ahmad bin Siddiq al-Ghumari. Nadhani tushawahi kunukulu baadhi ya akwali katika baadhi ya darasa na tushawahi kuja nacho. Ni kitabu kizuri sana ambacho kwamba utahusia talabatul ilmi ukisoma, utaona ameleta njia nyingi za hadithi hii na akwali za ulamai kadha kadha fulani kadha fulani kadha katika kuisahihisha hadithi kama hii. Kwa hivyo kwa nukulu hizi ambazo kwamba tulizozieleza, na kwa muktadha wa maneno ya ulama uljarhi wa ta'dil na kwa muktadha wa hali ilivyokuwa, twasema kwamba hadithi hii ni hadithi ambayo kwamba ni sahihi matni yake, ni sahihi sanadi yake. Tufahamiane, hadithi hii twasema ni sahihi matni na ni sahihi sanadi yake, kwa sababu ukiangalia bighadhi nadhar mathalan an isnadihi, tuachane mathalan na sanadi, kwa sababu katika kanuni zetu ambazo kwamba tuzieleza kila siku, na sababu sio kwamba sisi ndio watunzi wa hizo kanuni, la, ni kanuni ambazo kwamba ziko kwa ulama. Katika kanuni za ulama ulizoziweka ni kwamba hadithi yaweza kuwa ni sahihu lisnadi, sanadi yake ni sahihi, lakini matni yake ikawa ni batil, na mara nyingine ikawa matni ni batil lakini sanadi ni sahihi. Mara nyingine ikawa matni ni sahihi lakini sanadi ni batil. Lakini hadithi sanadi yake ni sahihi na matni yake pia ni sahihi, kwa sababu matni yake utakuta yatiliwa nguvu na riwaya nyingi. Mathalan riwaya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema kwamba inni tarikun fikum athqalain kitab Allahi wa itrati wa innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya alhawd. Katika vitu tulivyoachiwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na itra. Yani itra ni kizazi cha Mtume, tumeamrishwa tushikamane nacho, na kwa sababu kizazi cha Mtume hakiwezi kuachana na Qur'ani mpaka atakapomwendea Mtume katika al-Hawd. Sasa kiongozi wa Ahlul Bait baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam nani? Ni al-Imam Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo huyu lazima awe ni alamuhum, awe ni mjuzi wao zaidi, kwa sababu tumeamrishwa tushikamane nao na tuchukue ilmu kwao. Taban maneno ni mingi ya ulama uljarh wa ta'dil ambao kwamba walioikubali riwaya kama hini, hatutaki kufanya itala. Bila shaka wala raib, mtu yoyote ambaye kwamba mwenye kutaka haki kashaelewa. Kwa hivyo walioidhoofisha hadithi kama hii wameidhoofisha kwa hawa zao, kwa matamanio yao tu na kwa sababu ya chuki zao dhidi ya Ahlul Bait. Ala fikra, asiye katokea mtu akwambia ala fikra ndo mambo yalivyo, kwa sababu unajua watu wengi hawataki ukweli. Watu wengi hawataki ukweli, wataka mambo ambayo kwamba yanaendana na shahawa zao, yaendana na vile mirengo yao. Sasa unaweza kuja mtu unakuta mtu ameweka kikao, awadanganya watu, amzulia Mungu na mtume wazi wazi kwamba kwamba hadithi hii bwana kwa ijma'i ya muhadithuna ni batil.
Ya kadhab, ya khabith. Zione haya basi hata hizo ndevu zako tu ambazo kwamba uko nazo. Kama huoni haya watu, huoni haya Mungu na Mtume, zione haya hata hizo ndevu zako tu. Sio singizia ulamai namna hiyo kwa sababu ya chuki zako dhidi ya Ahlul Bait. Haya masala lazima yaelezwe kwa ilmu, lazima yaelezwe kwa nukuu kama hivi ambavyo kwamba tulivyoeleza. Na sisi hatusahihishi taban hadithi ama kudhoofisha kwa hawa zetu kwa vile tunavyotaka, la, tusahihisha ama kudhoofisha kulingana na muktadha wa ilmu ilivyo, kulingana na muktadha wa hali na maneno ya ulamai. Tunapekua vitabu huku na kule, kisha baada yake tunatoa hukumu. Wallahu yaqulu alhaqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.